Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipa. Mimi ni mtangazaji wenu Bwana Ezra. Siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi Mei, mashabiki wengi sana wa timu ya Arsenali ambayo iliweza kubeba kombe la English Premier League EPL walifurika Nairobi na viunga vyake kushangilia ubingwa wao ambao waliweza kubeba, haswa ikizingatiwa kwamba mashabiki hawa timu yao imechukua miaka 22 kubeba hili kombe. 22 years walishinda, mwisho ilikuwa ni something like 2004. Wamekuja kushinda tena 2026. Imagine that struggle. Kwa hivyo mashabiki walikuwa na furaha, wakaomba kibali kwa sababu hiyo ndio timu ambayo William Ruto anasapoti, akawaambia ingia kwenye street mkashangilie. Little did they know that hata hawa mashabiki wa Arsenali ni Wakenya ambao wamechoka na utawala wa William Ruto. Walipokuwa wanaendelea kusherehekea timu ya Arsenali kushinda kombe, waliingia CBD wakaanza kuimba Ruto must go. Sherehe ambayo ilikuwa ni ya kusherehekea kubeba kikombe cha EPL, mashabiki wale wakaamua kuimba Ruto must go. Na shangaa ni jinsi gani ambavyo National Intelligence Service hawakujua kwamba hawa mashabiki ambao walikuwa wanasherehekea watageuka waanze kuimba one term. Kindly ninakuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Tafadhali tazama hii kanda. Unajua Mkenya ni Mkenya, atakana kwamba yuko kwenye sherehe, bado matatizo ambayo yanatuandama hayajaweza kubadilika. Unajiuliza ni kwa nini wananchi hawa ambao walikuwa kwenye sherehe waliamua kubadilisha sherehe kutoka kushangilia timu ya Arsenali mpaka kuanza kuimba William Ruto must go. And remember, the president is a staunch supporter of Arsenal. Ha? Ama ndio maana aliwapea nafasi ukasherehekea. Unajua mimi ni supporter mkubwa wa timu ya Chelsea, atakana kwamba tulilala huu msimu, tutaamka tu msimu ujao. Kwa hivyo mashabiki wa Arsenali, kongole sana kwa kubeba kombe la EPL. Lakini mimi kama mtangazaji na mchanganuzi wa siasa ninaweza nikakueleza sababu ambazo zilichochea wananchi wakaamua hili. Number one, kuimba William Ruto must go. Number one, mnaelewa recently serikali iliweza kuongeza bei ya mafuta ikafikia kiwango ambacho lita moja ya mafuta haijawahi fika 242. Waliongeza kwa shilingi 46, lakini wananchi walipoandamana wakapunguza shilingi 10. Sasa hizo shilingi 10 zitasaidia nini? Mafuta yakiongeza bei, mnaelewa, vyakula vinapanda, nauli barabarani zinapanda, usafiri unaongezeka, yani unapanda, makampuni mbalimbali yanapunguza wafanyakazi. Sasa kitendo hichi kikawakasirisha wananchi sana. Imagine Kenyans are observant. When the president created this problem, he disappeared from Kenya, went to Azerbaijan. From Azerbaijan, he went direct to Kazakhstan. Aliporudi nchini, wananchi wakafikiri kwamba rais amerudi, atajaribu kuwasikiliza wananchi vilio vyao, angalau apunguze bei ya mafuta.
Lakini majibu ambayo wananchi waliweza kupewa jamani, eti kwamba isingalikuwa serikali iliingilia kati, hata hiyo 242 mafuta hayangekuwa hapo, mafuta yangekuwa 300. Wakenya wakashangaa, jamani, tuko na pesa ambazo zinajenga affordable houses, tuko na nyumba zetu hapa tumejijengea. Kwa nini tuache nyumba zetu tuende kuishi kwa rentals za serikali? Wangechukua hizo pesa za Affordable Houses Fund angalau wa stabilize mafuta kwa mwezi mmoja tu, lakini wakasema kwamba hapana, wacha Wakenya waendelee kuteseka. Imagine serikali imeweza kuweka kitu ambacho kinaitwa road maintenance fee and another taxes. Cha kushangaza, kuna kitu ambacho nyinyi wa Kenya hamjui. Huo ushuru ambao wameweza kuwekea mafuta, serikali ilienda ikachukua loan. Sijui hizo pesa walichukua wapi. Sasa waliona International Monetary Fund pamoja na World Bank wakachukua loan, wakasema kwamba there is a certain taxes they are going to introduce kwa mafuta. Ndio maana unaona mafuta yanapanda kwa sababu there is a levy there, there are taxes there. Sasa hizo taxes ndizo zinakuwa deducted kutoka kwa mafuta ili kwenda kulipa hizo loan ambazo waliomba. I know maybe you are knowing this for the first time. Imagine a president securing a loan akisema kwamba utaongeza kiasi fulani kwa kila lita moja ya mafuta. Ndio maana unaona mafuta yanapanda bei, lakini Uganda ambayo inategemea kupitisha mafuta Kenya, pale Uganda mafuta ni rahisi kushinda Kenya, kwa sababu hawa matajiri wetu ambao wako pale juu wameongeza taxes kwa mafuta, walienda wakakopa loan. Hizo loans hatujui walifanyia nini jamani. Sasa unakuta kwamba the common mwananchi ndiye anateseka, and these fans waliamua kwamba lazima waimbe national anthem ya one term. Number two, the tribal politics ambazo zinatolewa kutoka kwa serikali zimekasirisha wananchi. Remember these youths, mashabiki hawa wa Arsenal wao ni among the youths wa Kenya ambao wanasema kwamba they are tribeless, hawana kabila. Wao wanasema kwamba kabila lao ni Kenya. Youths wao hawajui kwamba wewe ni Mkisii, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluya, wewe ni Mkikuyu. Hapana, youth wao wanasema kwamba kabila lao ni Kenya. Kipindi ambapo unakuta wanasiasa wanatoa some remarks ambazo zinaonyesha kwamba wanataka kugawanyana Kenya, wanataka kuturudisha nyuma mahala ambapo tulikuwa mwaka 2007, unapata kwamba wananchi wanakasirika, moso vijana wanakasirika, na ndio maana waliamua kuimba Ruto must go because hii serikali yake ndio inachochea ukabila, alafu anaita wengine wa kabila. Kipindi ambapo Secretary General wa chama cha UDA anasimama na kuongea ukabila mbele ya Rais William Ruto, anaongea matamshi ambayo yanaweza akachochea mgawanyiko na rais aweza akamkanya, ni kumaanisha the president told him to do that. Sasa maneno hayo yamekasirisha vijana. Namba 3 na ya mwisho, sitaki niongee mambo mengi. The punitive 2026 finance bill ambayo ni mbaya kuzidi ile ya 2024 ambayo vijana waliandamana, William Ruto akajifanya kwamba ameondoa some taxes. Remember this time round ukienda kununua simu, hiyo simu imeweza kuwekewa taxes. Ni kana kwamba jinsi ambavyo mafuta yamewekewa taxes. Sasa simu imeweza kuwekewa taxes. Simu ambayo ulinunua 10,000 maybe kuanzia mwezi wa Julai utaenda kuipata na 13,000, 14,000. Serikali imeweza kuiwekea ushuru. Online content creators, they are going to pay 15% tax. Serikali itaenda kupea right KRA kuingia kwa M-Pesa yako. They are going to deduct some money from your M-Pesa. Secondly, KRA itaenda kukaa na authority. Iwapo utakataa kufile returns, wataingia kwenye benki zako, wanajitolea pesa. Mama zetu ambao wanauza mtumba, baba zetu ambao wanauza mtumba, they are going to pay 5%. Imagine wewe ni muuza mtumba, umenunua inaitwa Bell. Kama nitakosea mnaweza mkaniambia. Sijui inaitwa Bell. Umeoda lile furushi lako la mtumba. Maybe tuseme ni furushi la 1 million. You are going to pay 50,000 on top kama taxes. Mama mboga hawapumui. Vijana wa bodaboda hawapumui. Sasa unataka kuniambia kwamba hawa vijana watahisi raha kipindi ambapo kuanzia mwezi wa 6 maisha yataenda kukaa magumu zaidi kuzidi jinsi ambavyo yamekuwa 2023, 2024, 2025? Ladies and gentlemen, come on. Those are the reasons as to why the Gen Zs wameweza kusema no bana, takana kwamba tulikuwa tunasherehekea timu ya Arsenal, lazima tuweze kuimba Ruto one term. What can you tell these fans and what can you tell the government and what is your opinion from this conversation? Kindly drop your comments down there and remember to subscribe and like our video. May God bless you.